Hello guys, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here or if it's your first time to come across this video, make sure you like it, subscribe, turn on the notification bell so that any moment I get to post any new video, guys, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome and feel at home. Of course, it's home of positivity and good vibes. To my returning subscribers, asanteni sana for the support, and guys, tuendelee kusubscribe. Yo, so guys, we mnajua after Betty's amekuwa laid to rest, baba nani, baba Sky na Dani, that is Tash, and Betty Bayo's best friend, that is Shiro Stewart. Shiro Stewart anajitanga hivyo pale kwa TikTok. Waliorganize aka ka vacation waende na kule Nakuru. So kwa ile video Sky alikuwa aliupload kwa channel yake akielezea venye mamake alipass and all that. Mulisikia babake akimuuliza anataka waende Nakuru ama Naivasha, and Sky akaprefer waende, akasema waende Naivasha, and huko ndo walienda. So kwa ile, okay, nitawawekea ka video hapo kadogo and aka screenshot hizo nini ndo muone kitu nataka kusema hapa. So kwa ile vacation kuna hiyo video ilichukuliwa wakiwa swimo, wakiswim, and for sure Sky was not okay. Hata ukienda kwa comment section, na guys, niliwaambia that ukitaka kujua what is happening, maybe kwa video ama kwa picha, try to go and check the comments. Hapo ndo utajua kitu. Yani comments zitakudirect ama zitakupea idea of what is happening. So kwa comments everyone is like, "No, Sky is not okay." Hata wewe mwenyewe ukiangalia bila hata kuona zile comments, you can tell that this girl, yani right now ndio kifo ya mamake imemuhit sasa kabisa. Sasa ndo imemuhit. So hebu check at that ka video. Just check at that ka video. Na hiyo picha tu nimewekea hapo kando. Guys, this girl is going through a lot, and I hope maybe hata saa hii vile tunaongea already washapewa counselor, cause si rahisi for Dani. Dani bado ni katoto, yes, anajua what is death, but ijampiga ile kumpiga, ijamuhit bado. Sky, for Sky alikuwa mtu amegrow, anajua the meaning of death and what happens after death and everything. So Sky was a bit exposed, na at least mahali amefika anaweza elewa maana ya kifo. So that's why mnaona like ako hivyo. And pia for Shiro kusuggest at least waende for vacation kidogo, ilikuwa pia idea poa ya kufanya huyu msichana pia asifikirie sana, but hata kama walienda, the girl wasn't okay. Yani afurahii, yani wengine tu wako kwa mamoods mzuri poa, but Sky ako dull, ako tu, and I'm like, "Oh my God, these kids needs prayers." Na watu wenye mnaongea vitu mbaya mbaya about the dads, about sijui nani, just stop it. Tuwape time, tupea watoto hata for the sake of these kids, for the sake of kids. Au wengine hata hawana haja, but for the sake of these kids, tuwape tu ample time, tuwape time wa heal, tuwape time wa mourn mama yao. Bado sasa no mourn, mambo ya kumourn mama yao imeanza sasa. 'Cause let me tell you, ile time unaona watu pale nyumbani ni wengi wanakuja kwa matanga, juu ya ile crowd ama juu ya wale watu wako around wewe, uwezangi kujua what is happening. But the moment everyone just, yani when these people disperse ama when these people goes back to their homes, that's when the reality hits you. Na hapo kutoka hapo sasa ndo unajua enyewe nimefiwa. That's why mnaona huyu msichana ako hivyo. Hata ukijaribu kusoma comments unasikia tu kulia, like una feel like crying.
And I feel like right now Sky anataka mtu maybe ni either akuwe ni shosho yake ama sister ya mamake ambaye ni auntie yake, akiwa nao watu karibu at least. But kuachwa sahi ati akae na baba yake wakiwa tu hivyo, hapana, ataumia sana, atakuwa na lot of, atafikiria sana. So anahitaji mtu ako close na yeye, hata akihitaji kitu, si ati akiwa na Tasha atahitaji, ataitisha kitu, but anataka mtu wa karibu kabisa, wa karibu na mama yao, you see? Yeah, at least ni either shosho yao wakuje wakae huku or waende USA. Na mi nilisema that hata wakienda America itakuwa idea poa, cause that is what Betty alikuwa anataka. Ilikuwa tu imebaki kidogo, hata msisikia rafiki yake akisema pale wakisoma tributes and all that, Shiro wa GP akisema that Betty alikuwa anamwambia, "We kuja tu tupige mshene na wewe, cause you know my time ya kukaa huku inaisha, kuna time utanitafuta unikose." But it's so sad that hiyo time haikufika, like life yake ilikatizwa before hata ndoto zake zitimie. So kitu kimebaki huku ni watoto, na sisi wote tunaweza onyesha wale watoto love, na hii ni through tuache kuongea vitu zenye tunaendeleza kwa online, oh mara oh this, oh mara baba, oh mbaya, oh mzuri. No, wacha waishi vile tu walikuwa wanaishi. Ile time Betty alikuwa alive kulikuwa na peace. Hiyo peace wacha iendelee kuzidi kukua. Na ni yule tu jamaa, wacha tu niongelelee hii story. Huu brother ya Kanyari huyo tu ndiye alikuwa anataka kuleta like ile division ama ile enmity katikati ya watu. Ile time alisema that ile glue ilikuwa imeshikanisha Betty, watoto wa Kanyari sijui na nini imeenda. And from there Wakenya wakakasirika sana na mkaona amekuja ameapologize. By the way, that was a reckless statement mtu kumake mbele ya watu. It's like anafurahia kifo ya Betty. Yeye hata ajali watoto, anasema ile glue, so Betty ni glue, eh? Hata ana respect kwa watoto na familia that wamepoteza mama yao, wamepoteza sister yao, auntie yao. Si unaona sasa? Sasa vita kama hizi zikianza kuingililia, wenye wataumia ni wale watoto, cause the kids ndo wana feel the pain ya kupoteza mama. Yeah. So guys, if you're still watching me and you haven't subscribed, tafadhali subscribe. Na kama bado huja comment anything, say something about that video, say something about the hiyo picha ya Sky, hiyo video ya Sky akiwa Daro. Do you feel that this girl ako okay? And also, do you feel like she needs therapy? Therapy. Kabisa kabisa na need therapy. Because without therapy itakuwa ngumu tena kuendeleza ama kumove on. Because unajua ni kitu ili happen tu abruptly. No one was expecting this to happen. Sisi tulikuja kujua Betty alikuwa mgonjwa after amekufa. Hatukuwahi jua that Betty alikuwa hosi, Betty alikuwa mgonjwa and everything. So vile Sky pia hii kifo ilimpiga, that is the same way ilitupiga. So ana go through a lot. Shock. Eri ile kifo unang'ang'ana na mtu for months, for years. Hapo at least unakongomeka na ule mtu, mnakuja mnaachana, ina at least ukuangi na ile shock kabisa. But inakuja tu wiki 2, mwezi hata ijaisha, tushapoteza mtu. Kifo ya aina hiyo inakuanga like hata ukuangi umekaa na ule mtu ukampea maybe ukamwambia vitu ulikuwa unataka kumshow and everything. So hata Betty mwenyewe angekuwa anaenda, angekuwa ashapanga watoto wake mapema sana. But anyways, I don't want to rant much. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Drop your honest opinion in the comment section, guys, and share this video ifikie watu wengi, na tupatane kwa the next video. And yeah, mniambia kama mnapenda this type of content, because at least kwa my channel at least nimechange change. Nilikuwa nafanya kitu moja, but now nataka kuchanganya changanya. So let me know what you think.
Bye bye guys, have a nice day, nice time. Tupatane kwa the next video.